Ukifika lango kuu la makao makuu ya Jeshi la Magereza iliyoko Msalato jijini Dodoma, mbali na kukaribishwa na askari wanaolinda, lakini pia unakaribishwa na hali nzuri ya hewa inayotokana na mazingira mazuri yaliyopandwa bustani inayovutia kwa macho. Iwe jua au mvua, masika au kiangazi, usiku au mchana, bustani hii huendelea kuyashawishi macho yasichoke kutazama, kwani muda wote ni kijani. Wageni mbalimbali wafikapo makao makuu, kitu cha kwanza kuwaduaza huwa ni bustani hii, huku wengine wakiifananisha kama bustani ile ya Adam na Hawa. Hata hivyo, kuna methali ya Kiswahili isemayo, ukiona vyaelea jua vimeundwa. Je, bustani hii imeundwa na nani?
Kwa majina naitwa Agustino John Ruganga, ni staff sergeant wa magereza, niko makao makuu kitengo cha garden. Mimi nilikuja hapa kwa kazi ya kutengeneza bustani za hii makao makuu ya magereza. Awali ya yote nilikuwa tu napenda kuelezea historia nzima ya hizi garden mpaka leo tulipofikia hapa. Tumefika Dodoma, hali halisi ya eneo la Dodoma kibustani ilikuwa sio zuri sana kwa sababu udongo wa Dodoma sio rafiki sana katika utengenezaji wa bustani. Lakini kutokana na uzoefu wa kazi ya bustani tuliweza kutengeneza hizi bustani kwa kutumia udongo ambao tulijaribu kuuhamisha kutoka sehemu moja na kuleta eneo husika na kuweza kufanikisha hizi bustani kwa juhudi kubwa ya Kamishna Jenerali wa Magereza Selemani Mzee, ambaye kiukweli nilikuwa naye karibu sana katika kufanikisha zoezi hili kwa ushauri na kutoa yale ambayo anaona ni sahihi katika kuboresha na kuweza kufanya kazi yetu vizuri.
Je, bustani hii ya maajabu ina muda gani?
Bustani hii mpaka sasa hivi unavyoiona, hizi bustani zote za makao makuu zina muda upatao kama miaka 2 kasoro. Na tulianza utengenezaji rasmi ilikuwa mwaka 2019, ilikuwa ni mwezi wa 7. Lakini mpaka leo tumeweza kutengeneza bustani hizi zinaweza kuwa na huo muda wa mwaka mmoja, lakini unavyoona mazingira yetu haya yako vizuri na kiukweli tumeweza kufanikisha zoezi zima katika eneo hili la bustani.
Je, ili ufanikishe bustani unahitaji nini? Agustino anaendelea.
Bustani ina mambo mengi katika utengenezaji wake. Katika kuandaa bustani kuna changamoto zake ambazo kiukweli inabidi uwe na utaalamu nazo ili kuweza kufanikisha. Kwamba kabla hujafanya kazi ya bustani, kikubwa cha kwanza ni lazima uangalie eneo lako husika unaotengeneza bustani lina udongo aina gani na nature hiyo eneo. Je, bustani yako utakuwa utengeneza bustani aina gani? Ndio kitu cha kwanza ambacho tunaweza kukifanya. Lakini kwa eneo hili la makao makuu tulipofika ni eneo ambalo asilia kubwa ni mchanga, kwa sababu tunafahamu Dodoma ni asili yake ni jangwa. Kwa hiyo tulichokifanya sisi ni kutafuta udongo rafiki kwa eneo zima la hii bustani yetu. Kwa hiyo tulijaribu kutumia udongo mwekundu ambao tulikuwa kiuhalisia tulichanganya na mbolea tukaweza kufanikisha kwa 100%.
Mbali na bustani hii kuipendezesha makao makuu ya jeshi, nini lengo lake lingine?
Na pia tulijaribu kufanya hii bustani ya makao makuu iwe kama bustani ya mfano kwa sehemu nyingine za magereza. Kwa mfano, wakuu wa magereza walipokuja katika kikao cha mwisho cha SACCOS. Kikao cha mwisho cha SACCOS, asilimia kubwa waliweza kuja kujifunza na tukawa tunawashauri na kuwaelekeza ni jinsi gani ya kuweza kwenda kuboresha ili magereza yetu yawe ya kijani. Na hili nadhani kuanzia mkuu wa gereza Bangwe aliweza kupata ushirikiano mkubwa na tukaweza kumwezesha hata na mbegu. Gereza Kongwa nao pia tuliweza kuwapatia hata mbegu za kwenda kuweza kupanda, na hii yote katika kufanikisha uhalisia wa magereza ya kijani. Kwa kuanzia katika bustani yetu ya makao makuu kama mnavyoona, tumepanda, tumejaribu kutengeneza sehemu tofauti tofauti na vivutio tofauti tofauti ili kuweza kuwa kama ni bustani ya darasa kwa watu wengine. Ukiangalia maeneo ya kati, kushirikiana na Kamishna Jenerali wa Magereza Afande Selemani Mzee, tuliweza kufanya naita Zigzag Garden. Yaani ni bustani ambayo unaweza ukaiona makao makuu tu ya magereza, lakini ukienda sehemu nyingine unaweza usiione. Lakini ukija makao makuu ya magereza unaweza kukuta Zigzag Garden ambayo tumeweza kutengeneza, kwamba ni garden ambazo zinakuwa na utofauti na mvutio wa aina yake. Ukiangalia kwa mfano eneo hili La hapo mbele upande huu wa ofisi ya habari na ofisi ya ujenzi, utakuta kwamba kuna bustani ambayo imetengenezwa, ukienda sehemu nyingine huwezi kuona, lakini tu ni ubunifu ambao tukishirikiana na mkuu wa jeshi tuliweza kuufanya na kuweza kufanikisha eneo likawa zuri kama mnavyoweza kuliona.
Je, mtaalamu wa bustani anawashauri nini wakuu wa magereza mikoa na wakuu wa vituo ambao wanaweza kuogopa kuanzisha bustani kutokana na hali mbaya ya hewa, mfano ukame?
Kwa mimi, kwa ushauri wangu naweza kutoa kwa wakuu wa magereza wengine ni kwamba bustani haihitaji ukame, na stili kwamba jeshi la magereza sasa hivi lina kila kitu, kianzia nguvu kazi tunayo, viwezesha vya upatikanaji wa maji tunavyo. Kama saizi mzee Kamishna Jenerali Afande Selemani Mzee ameweza kutununulia gari la kuchimba visima. Kwa hiyo mimi nadhani ili kufanikisha ukijani kwa wakuu wa magereza, mtu ambaye anaona eneo lake halina kisima, basi ni jaribu kushauri kuweza kuchimbua kisima, na baada ya hapo bustani tukaweza kutengeneza ikawa iko vizuri. Lakini asilimia kubwa magereza yetu mengi yamekaa maeneo ya mito na maji sio tatizo. Kwa hiyo kikubwa tu ni kwamba watumie nguvu kazi ambayo rasilimali watu ambao tunao, na pia tupate wataalamu wetu waweze kuwezesha katika kufanikisha zoezi zima la utengenezaji wa hii kijani ambayo sasa hivi imekuwa ni mfano kwa makao makuu ya magereza.
Kuna methali ya Kiingereza isemayo, "Knowledge is like a garden. If it is not cultivated, it cannot be harvested." Tafsiri yake ni kwamba maarifa ni kama bustani, hivyo kama hayapandwi hayawezi kuvunwa. Je, mtaalamu wa jeshi katika nyanja hii ya bustani yuko tayari kupanda maarifa yake sehemu nyingine endapo atahitajika?
Kushirikiana na mkuu wa jeshi, mimi niko tayari kwa sababu mimi kazi yangu ni kufanikisha. Kwa hiyo endapo mkuu wa jeshi ataona inafaa, niko tayari kwenda kutoa ushauri sehemu yote na kuweza kuelekeza jinsi gani ya kuweza kutumia hii bustani kutengeneza, na jinsi gani ya kuweza kutumia kama sehemu ina changamoto ya maji, nini cha kufanya, na ni jinsi gani ya kuweza kutumia wafungwa katika kuweza kuboresha uhalisia wote wa hizi swala zima la bustani.
Ndiyo, ni bustani ya ajabu, ni bustani ya aina yake, kwani imesheheni kila kitu kwa wapenda matunda, mfano ndizi, maembe, mipera na kadhalika. Ukifika vyote hivipo. Wapenda sukari asilia, miwa imepandwa. Wasiotumia majani ya dukani, michaichai imejaa. Mboga za majani kulinda mwili zimepandwa. La kushangaza, hata mimea inayosadikika kuwa ni tiba kwa binadamu, mfano aloe vera, nayo imepandwa. Nisiwe msemaji sana. Je, askari wengine nao wanasemaje kuhusu maajabu hii ya bustani?
Namba B 7438 Koplo John kutoka kikosi maalum cha magereza, nikiwa makao makuu ya magereza. Kiukweli kama mnavyoangalia mazingira yetu ya makao makuu ni mazuri, yanapendeza kwa CGP wetu kama alivyotuandalia makazi yetu jinsi yalivyo mazuri. Hata wageni wakitoka tukiwapokea wao wenyewe wanafurahi kuangalia makazi yetu jinsi yalivyo mazuri. Hata watu wakifika hapa tukiwaangalia, tukiwapeleka kule nyuma wanashangaa, wanasema magereza imeshabadilika, sio kama magereza ile iliyokuwepo kipindi cha nyuma. Sasa hivi magereza ni nzuri. Magereza yani imebadilika, imekuwa tofauti kabisa. Hata sisi wenyewe katika utendaji wa kazi mheshimiwa ametusaidia, ameturahisishia kazi. Tunamshukuru Mungu kwa kutujalia kutupatia kamishina wetu mzuri, CGP wetu mzuri ambaye anatufanya hata sisi magereza sasa hivi tunaonekana katika vyombo vya ulinzi na usalama.
Kwa majina naitwa namba 2959 Staff Sergeant Sekela. Nipo ofisi za makao makuu ya Jeshi la Magereza zilizopo Msalato. Kwa kweli tukizungumzia swala la mazingira, kwa kweli mazingira kiujumla yanapendeza na yanavutia. Ukiangalia majengo ya ofisi pia ni mazuri, yanapendeza. Ukiingia mpaka ndani ya ofisi kwa kweli kunapendeza. Watu wanafanya kazi kwa moral. Mazingira yamekuwa rafiki sana. Tunamshukuru sana Kamishna Jenerali kwa ajili ya hili. Tunamuombea zaidi kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuboresha zaidi na zaidi.
Hakika huyu ndiye mkuu wa jeshi la magereza, Meja Jenerali Suleiman Mungia Mzee, anayependa utunzaji wa mazingira kwa ajili ya kulinda afya za binadamu na viumbe wengine.
Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.